Hi, hi, hi. Kuna this book naisoma sasa hivi inaitwa Atomic Habit. Kwenye moja ya pages zake ameongelea kuhusu vipimo kwamba sisi tumekuwa tunajistrict kwenye kufanya vipimo, tunaangalia numbers zaidi ya matokeo. Akawa anasema hicho ni kitu ambacho kinachotupa stress kwa muda mrefu, kwa sababu let's say you want to lose weight. Wewe unakuwa una focus kwenye namba kwamba okay, nilikuwa na kilo 100 lakini sasa hivi na kilo 90. Lakini tunasahau kuangalia yale matokeo madogo yanayopatikana na hiyo safari yako ya kupunguza uzito. Kwa mfano, unaweza ukawa umeanza safari ya kupunguza uzito lakini ulikuwa unashindwa kupanda ngazi 20 na sasa hivi umeweza. Hiyo nayo ni hatua. Au ulikuwa maybe unataka kuacha kuwa mwongeaji lakini sasa hivi hauongei sana. Unaongea sana lakini umepunguza mara nyingi ya kuongea. Hiyo nayo ni matokeo. Anasema pia hata kwenye safari yetu hizi za tunazoanza vitu, maybe it's a business. Zamani ulikuwa hauwezi hata kufia wazo la biashara au kuliandika chini, lakini sasa hivi umeweza na unachukua diary kuandika chini. Hiyo nao ni tokeo. So anasema tushangilie hizi hatua ndogo tunazozipiga huku tukiwa tunaendelea kusogeza hizo hatua kubwa.